Kuendeleza kazi zao.
Wadau katika sekta ya utalii nchini Uganda wanasema huenda utalii ukaimarika zaidi sehemu za Mombasa na Diani kutokana na ushirikiano ulioko kati ya Uganda na Kenya. Akizungumza na wanahabari mjini Mombasa, mwakilishi wa bodi ya utalii Uganda katika masoko ya bara Afrika, Anthony Ochieng, amesema hii ni kutokana na Uganda kuwa na wanyama ila wanakosa bahari. Hivyo basi ushirikiano huu umechangia katika kuuza Mombasa na Diani kwa kuwa na fukwe za bahari. Hata hivyo, Kenya na Uganda zitanufaika kibiashara na kiutalii kupitia safari za ndege kutoka nchini Uganda hadi Mombasa kila wiki.
Nice one. Another one. Nice. One more. One more.
The reason we are here today at Nyali Golf Club is to promote Uganda Airlines and to promote Uganda as well as a tourism destination. But mainly we have a lot of business travelers who come in from Entebbe to Mombasa, especially because of the port of Mombasa. So we want to create awareness that Mombasa can be both business and leisure travel. Yeah, this being our fourth year since inception in 2019, we've seen significant growth with the airline. And especially post-COVID, we've seen the passenger numbers increase in both directions, Entebbe, Mombasa and Mombasa, Entebbe. Hence the reason why we felt it's best to come here and create awareness to our clientele.
Kenya is the top source market for Destination Uganda. Last year alone, close to 400,000 Kenyans crossed the border into Uganda for various reasons: tourism, business travel, family ties, cultural ties, etc. So Kenya is a very important source market for Destination Uganda. And being now that we have direct flights into Mombasa from Entebbe, we are also trying to leverage on this to improve on tourism numbers, to promote and market Destination Kenya.
Mtazamaji, ukiyatafakari hayo, tuingie madukani. Tutakuwa tukirudi na taarifa zaidi muda usio mrefu, na kusihi usiende mbali.